Uko poa mzee?
Naam, naam, naam.
Mambo yanakwenda?
Shwari.
Mtoto wa nyumbani Morogoro, Ladaki Juma Chasambi, mchezo uliopita, mchezo wake wa kimataifa ametia chuma, anakuja katika ardhi ya nyumbani. Unahitaji kwanza kumuona katika ardhi ya nyumbani akicheza, Benchika mpe namba.
Simba ina wachezaji 30 na wote ni wachezaji wa Simba. Wamesajiliwa kwa ajili ya kazi na kazi yao ni kuichezea Simba. Benchika ndiye anajua afya zao, ndiye anajua mchezaji amelalaje, amemwonyesha nini kwenye mazoezi, na ndiye ambaye anajua nani acheze leo. Mimi sina ushauri nani acheze, mimi watakao kuja.
Wewe hutamani kumuona Chasambi akicheza?
Mimi ninachotamani na ninachokifahamu, tunaanza safari leo ya kwenda kutafuta mtu ametuacha pointi 4, tumshushe pale juu, tumshushe chini, tukae pale juu sisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunakwendaje? Tunapambanaje? Kuna Benchika na wachezaji wake, kuna sisi washangiliaji na mashabiki wa Simba, tunakuwa kitu kimoja, tunaimba wimbo mmoja, tunacheza mdundo mmoja.
Ndio. Ndio.
Nia ni kumshusha kwa namna yoyote, iwe kwa mgumi, iwe kwa shoka, iwe kwa panga, kazi ni moja, kwenda kumshusha aliyeko pale juu kwa pointi 4.
Ndio. Ndio.
Msimu huu tumedhamiria hivyo na tutafanya hivyo, na hili halina mjadala.
Ndio. Umedhamiria kumshusha aliye juu kwa alama 4. Nikukumbushe moja kati ya kitu ambacho kinawapelekea msimfikie ni kudondosha alama katika michezo yenu. Young Africans amekuwa akiwa na consistency ya ushindi. Hili hamna hofu kama mashabiki wa Simba?
Sijakuelewa na maana gani? Kwa sababu takwimu, ngoja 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 ngoja, takwimu zinaniambia hivi: Simba amecheza mechi 16, amepoteza mchezo huu.
Wenzenu hawadondoshi alama. Wenzenu hawadondoshi alama. Ndio. Mmoja dhidi ya Yanga.
Hao unaowasema hawadondoshi alama, amepoteza mchezo huu.
Mmoja dhidi ya Ihefu.
Simba katoa sare 3, wao wametoa sare 1.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anachomzidi Simba ni kwamba Simba katoa sare 2.
Katika hiyo michezo ya sare mmedondosha alama 2.
Sasa ngoja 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 ngoja, tuna michezo 16 mingine inakuja.
Ndio.
Kwenye hii michezo 16 nimekuambia iwe jua, iwe mvua, iwe masika, iwe kiangazi, tunakwenda kumshusha pale juu.
Ndio. Ndio.
Na ajue hivyo. Msimu uliopita kipindi hiki alikuwa ametuacha pointi 8.
Ndio.
Na mpaka mechi zinakwisha katuacha pointi 4.
Ndio. Ndio.
Sasa tunataka kumwambia ajipange, yani ajipange sawa sawa, kwa sababu tunakuja na anajua.
Ndio.
Ndio maana unaona na haha anapita huku Kayoko huku huku, anajua kwamba hawa jamaa hawa kwa pointi 4, duru la pili hawa hatuna jinsi, na tunawashusha kweli, nakwambia.
Ndio.
Mama yangu angalia, tunawashusha.
Mchezo wa mwisho. Unaapia.
Tunawashusha.
Likishindikana hilo.
Nitafute mwisho wa msimu niulize.
Likishindikana.
Mimi nimekuambia tunawashusha, si mimi Mgalilaya.
Si mtakutana nayo Galilaya?
Sasa mimi wewe kwa nini uchukui ya kwangu unataka ya kwako?
Hapana, nakusikiliza.
Mimi nimekupa ya kwangu kwamba nimekuambia tunawashusha msimu huu.
Ndio.
Wanataka hawataki, tutawashusha. Jinsi ya kuwashusha tunajua, jinsi ya kufika hapo juu tunajua.
Ndio. Ndio.
Haitakuwa mara ya kwanza.
Ndio.
Wamewahi kutuacha pointi 8 bado mechi 4 na tukaenda kuchukua ubingwa.
Ndio. Ndio.
Wanajua jinsi, tunajua jinsi ya kumaliza ligi. Tunajua na wanajua hata wao kwamba bwana huyu anayekuja nyuma huyu hatari, wanajua.
Ndio.
Sasa mimi nataka kukuambia msimu huu 23 24 bingwa Simba.
Bingwa Simba.
Na tunaenda kuanza leo. Tunaenda kuanza leo hiyo safari.
Dhidi ya Tanzania Prisons.
Hiyo safari tunaianza leo. Na utaona na wewe tunaianza leo safari.
Bana, tumalizie. Simba mchezo uliopita alimbwa sana Chama Chama Chama. Moja kati ya show nzuri ambayo wana Simba mlifurahi katika dimba la Benjamin Mkapa. Leo mnatamani kuona show ya nani pale? Kuna Kibu Dennis, kuna Saido Ntibazonkiza, kuna Luis Jose Miquissone, kuna kina Kublano, kina Jobe.
Wakati naanza kuongea na wewe nimesema hivi, Simba ina jeshi la watu 30. Hilo jeshi la watu 30, yeyote anayetupiwa jezi na kocha wa Simba anatakiwa aivae, aende pale kwenye pichi akaipambanie Simba, na sisi huku nje tukubali kweli unapata mshahara sahihi, ni haki yako kuchukua huo mshahara, na ndio maana wanapambania Simba.
Ndio. Ndio.
Sasa ukitaka leo Chama aje tena, sijui Kapombe, Shabalala,
Kwa hamtaki kumuona Chama leo. Hamtaki kumuona Chama.
Nachosema ni kwamba yeyote kocha atakayeona anafaa kucheza katika wale 30 ndiye anachezea Simba, si kazi yake.
Ndio.
Kwani uko Simba kufanya nini?
Cheza.
Kupambania Simba. Hakuna mchezaji wa kukaa pale, hakuna mchezaji wa Simba wa kukaa pale asubiri wengine wafanye kazi apate mshahara. Wote wakapambane. Na mimi nafurahi nikiona Duchu anapata nafasi anapambana, nikiona yani Nani huyu Mwenda anapata nafasi anapambana.
Ndio. Kila mmoja anapata nafasi.
Nikiona kule kazi ana kazi, unaona shughuli ya kazi wewe?
Kazi.
Umeiona shughuli yake? Si umemwona? Si umemwona?
Kazi kazi. Unamuona?
Sasa napenda mimi, yani sitaki mtu ambaye anajiamini kwamba mimi nafasi hii ya kwangu.
Ndio.
Hapana, sasa hivi Ayubu akienda anafanya kazi, Manula akienda anafanya kazi, ukimleta dogo yule
Hussein Nabil, Ali Salim.
Ali Salum, yani yoyote unamweka pale Simba uone mtu ana wasiwasi na mashaka.
Ndio.
Unaona wote tumetulia mioyo meupe, ni kwa sababu tunajua wote ni makipa. Wote ni safi. Yani inatakiwa hivyo, yoyote anayetupiwa jezi. Yani kocha akiamka akasema wewe nenda, wewe nenda, unakwenda. Sio unaanza kusema jamani, sasa kule mbona yuko tena fulani?
Ndio.
Fulani yuko wapi? Simba huko tunataka kuhama. Unapokuwa timu kubwa Afrika, tazama Ahali. Ahali wakija hapa wanatayarisha wachezaji wengine ambao sio wale wacheza mechi iliyopita, wanabadilisha, wanafanya rotation ya kikosi. Hata sisi Simba tunakokwenda huko huko kwa fulani fulani tunahama, na huyo fulani yeyote, mchezaji yeyote aliyeko Simba ajue kabisa kwamba anafanya kazi kwa sababu anapata mshahara Simba.
Ndio. Amtegemee mchezaji.
Na mimi Mgalilaya nimeshasema mchezaji yeyote Simba ana haki ya kucheza na haki ya kuondoka. Wako watu wanalialia sasa hivi, oh, mtu analiondoka. Sasa wewe umeweka mkataba feki, mkataba ambao una kipengele cha kumruhusu mtu wote milioni 100 atoe na mshahara wa miezi 3 aondoke, umeandika mwenyewe.
Ndio.
Yule amekwenda kutimiza. Alafu hutaki aondoke tena. Oh, inakuwaje?
Nani huyo? Nani?
Inakuwaje? Anaondoka.
Ngoja kwanza, nani?
Wewe unajua.
Nani? Mimi sijui.
Wacha majungu, wewe unajua.
Mimi sijui.
Wacha majungu, unajua. Sasa yule ameondoka, badala mumpe baraka aondoke, ameshakulipa ulichokitaka. Umekiandika kwenye mkataba mwenyewe. Mwenyewe umeandika kwenye mkataba. Unapoandika kipengele kile, maana yake umeshatathmini kwamba uwezo wa huyu mchezaji ni huu, thamani yake ni hii, akitaka kuondoka kwangu alipe hiki.
Ndio.
Kwa hiyo umeandika pale alipe hiki kwenye mkataba.
Ndio.
Analipa ulichoandika kwa sababu ulikuwa bogus, mwanasheria fake, akili huna, umekwenda kuandika ujinga wako kwenye mkataba, watu wametumia ile loophole, wamekwenda kulipa kile ulichoandika kwenye mkataba, unarukaruka.
Ndio. Ndio.
Sasa leo unakwenda kumrubuni mtoto wa watu, mkataba wake uko wazi, weka dola 300,000, uko wazi. Ule mwingine ule the same ule ulisema weka bilioni 100 na mshahara wa miezi mitatu milioni 12, ondoka.
Ndio.
Na huu wa Dube uko wazi, umeambiwa ukitaka kuondoka weka dola 300,000 mezani, ondoka. Sasa
Kuna mtu amepitisha mchango huko kwenye mitandao kwamba tumchangieni achomoke pale tumlete nyumbani.
wachange, si wanachangia klabu yao bana, shida iko wapi?
Hapo yule anawaua sana ujue.
Kwani sisi bwana
Kwani si aliwaua Mwanza?
tumefungwa na mchezaji wa Azam anaitwa Dube mara 3. Sawa, ni mchezaji, kwani kazi yake ni nini?
Amewaua Mwanza, Mtwara, nusu finali.
Kazi yake ni nini?
Anahamia kwa majirani.
Hayo sasa ndio maneno ambayo mimi kwenye mpira siyataki. Kwa sababu yani mchezaji kuifunga Simba inaonekana kama sio haki yake, wala sio stahili, wala Simba haistahili kufungwa.
Ndio.
Hiyo bwana ndio mpira, ndio mpira.
Kwa nini hawafungi watani wenu wa jadi?
Kwani wako ngoja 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 ngoja.
Aliwafunga mara mwisho mwaka juzi.
Drogba ameifunga Arsenal kuliko timu yoyote.
Ndio.
Na ukimuuliza leo anakuambia mimi ni shabiki wa Arsenal. Yaani naipenda sana Arsenal. Ukimuuliza hata leo. Lakini ameifunga kuliko mchezaji yoyote kuliko timu nyingine yoyote. Tumuulize kwa tunafunga Arsenal. Wakati namba kazi yake ni kufunga. Kwani unajua, ngoja nikwambie kuna kitu hamjui na wanakitumia vibaya mashabiki wa Yanga.
Ndio. Tupe faida.
Mashabiki wa Yanga huwa wanasema hakuna timu tumefunga mara nyingi duniani kuliko Simba.
Ndio.
Jambo ambalo ni kweli.
Ndio.
Lakini wanasahau kwamba na Simba hakuna timu nyingine imeifunga duniani kuliko Yanga.
Kwamba win-win situation.
Yaani ni kwamba tunafungana.
Ndio.
Wanaweza kuwa wametuzidi kwa mara nyingi, lakini ukiichukua Simba takwimu zake ukiona timu gani umefunga mara nyingi kuliko zote duniani, kama ni Yanga mara nyingi.
Kwa kuwa mmekutana mara nyingi.
Hata wao kwa sababu wamezidi sijui mara 5 sijui 6, wanasema sisi tunafunga Simba sana na sisi tunawafunga sana, mbona sisi hatusemi? Mbona kwa sababu tunafungana, yani wao wamefunga sijui mara 30 na ngapi, Simba 20 na ngapi, sijui nimesahau kidogo. Alafu wao ukiichukua Simba amefunga timu nyingine yote mara 20 ni ipi? Hakuna. Ni Yanga tumeifunga mara nyingi.
Ndio.
Lakini wanafunga Simba mara nyingi wanajificha kwenye kivuli. Wanasahau na wao wamefunga mara nyingi na Simba kuliko timu yote.
Hem, nimalizie na neno moja la mwisho. Wewe unahisi Dube akienda pale Jangwani anaenda kuziba nafasi ya Mayele?
Dube ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji ambaye ni mshambuliaji mwenye kujua kazi yake. Anastahili kucheza timu yoyote.
Ndio.
Siwezi kumvunjia heshima au kumdharau kwa sababu lao atakwenda Jangwani.
Ndio.
Bado tutaendelea kuheshimu kazi yake, lakini sina haina maana kwamba ndo atakuwa sasa mchezaji bora kuliko wote Afrika au kuliko wote Tanzania sababu ameenda Jangwani.
Hapo wapo wachezaji alipita Jangwani, wapo alipita Lunyamila pale. Wapo wachezaji wenye heshima, alipita Mohamed Hussein Machinga pale.
Machinga mwenyewe.
Alipita mtu anaitwa Saidi Mwamba Kizota, analijua goli balaa.
Zota. Winga Tereza.
Walipita watu pale. Sasa ndio sasa na leo mtu anakuuliza vipi Chama akiondoka Simba itakuwaje? Yaani Simba kumepita Okwi. Simba kumepita Adam Sabu.
Moyo mgumu.
Simba kumepita Jumanne Hassan Masementi.
Ndio.
Simba kumepita Tweniali. Simba kumepita watu, kumepita Samuel Mogela, kumepita Mareka Suleimani, amepita marehemu Mafisango.
Sango Patrick Mutesa.
Sasa nakupa ya juzi tu, hii ya juzi tu. Okwi amepita Simba. Sasa unakuja fulani akiondoka itakuwaje? Jamani, mbona mnatuchanganya? Ni mchezaji yuko Simba, alipa mshahara, anafanya kazi Simba, na itafika siku ataondoka. Hey, sasa
Baba Mgalela, nikushukuru sana baba.
thank you, thank you.